Ghost School, Ghost School, Ghost School.
Hey, mambo jamani, uko poa?
Poa. Poa.
Ah, mimi nimekuwa sana. Umependeza.
Umependeza pia. Asante. Mimi nishaanza kukata tamaa.
Ah, si unajua tena utelezi.
Kwa hiyo
Naweza kateleza tukifika nyumba shuleni nini.
mbona tuondoke?
Ah, poa.
Habari zenu ndugu wanafunzi.
Salama, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni sana. Imekuwa vizuri mmefika, lakini tulikuwa tunategemea muwe kama 12, lakini mpo 6. Natumai hao wengine kuna changamoto mbalimbali ambazo zimewapelekea kutokufika kwa wakati, kama unavyofahamu, labda usafiri na masuala mengine, lakini karibuni sana.
Asante.
Asante.
Yeah, karibu mkuu.
Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo, shikamoo.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, poleni na safari.
Asante.
Asante.
Jamani, tulitakiwa tu watu 12, lakini wako nyuma wanakuja, ingawa watachelewa kidogo, ila kwa imani tutaanza na nyinyi, alafu hao wengine watakuja. Tunachoomba sana sana ni ushirikiano baina yenu nyinyi na sisi. Najua mmetoka shule za aina mbalimbali, kwa hiyo msije mkasema kwamba kwa sababu mimi nimekuja hivi basi nitafanya hivi. Hapana, tunachohitaji sisi ni ushirikiano pamoja na mwalimu mwenzangu pamoja na nyinyi. Sijui mwenzangu unasemaje?
Naam, kama anavyosema mkuu, nisamee tu sikuanza kujitambulisha, lakini kwa majina mimi naitwa Mwalimu David Mwalemba. Wengi wanapenda kuniita Saa Mwalemba. Kwa hiyo karibuni sana, kama anavyosema mkuu hapa, jamani, ushirikiano ndio itakuwa silaha yetu ya kutufikisha kule tunapotakiwa kufika. Na nadhani kila mmoja anajua mmechaguliwa kutoka shule mbalimbali na ni kwa sababu ya ule uwezo na zile performance zenu. Kwa hiyo spirit mliokuwa nayo huko tunataka ndio tuiendeleze hapa ili tuweze kupata matokeo bora na tuweze kufikia yale malengo. Najua nyinyi mna malengo na sisi walimu tuna malengo. Sisi ni wageni kwenu na nyinyi ni wageni kwetu, lakini naamini kwa kushirikiana kwetu kati yetu sisi na nyinyi itatupelekea tuweze kufikia malengo yetu kwa pamoja. Kwa hiyo niseme tu karibuni sana, shule yetu ni ya boarding. Kwa hiyo masuala mengine yote tutaelekezana kuanzia mazingira na mahitaji na mambo mbalimbali ambayo mtatakiwa muweze kuyaona. Mnajua mengi mliyasoma katika form, lakini mengi tutazidi kuyafahamu tunapokuwa tuko hapa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana, mmeanza nyinyi 6, Wengine naamini wengine wanategemewa kufika hivi karibuni. Yeah.
Asante.
Ndio.
Samahani bwana, mimi naitwa Mzavulo mwana wa Mzelela.
Nani?
Mzavulo.
Mzavulo.
Mm.
Okay. Mimi nitakuita mwana wa Mzelela.
Mm.
Ehe, karibu.
Asante. Sawa, tunashukuru. Cha kwanza kabisa tunakushukuru kwa kutukaribisha kwa upendo na tumefurahi, mazingira ni mazuri na yanatufaa kwenye kujifunza na kugain vitu vingine vipya.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Asante.
Kuna mwingine ana jambo?
Labda mimi niwaongezee tu.
Naam, naam.
Nyinyi wanawake mkipata changamoto msiogope. Nipo mimi, mtanifuata, mtaniuliza. Pia ubavu wa watoto wa kiume pia wakipata changamoto watakuja kwa mwalimu wa kiume hapa, watamuelezea. Msiogope, msiingie hofu kwamba walimu sisi, kwa sababu mnapotuogopa sisi na nyinyi pia mtakosa haki zenu za msingi.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo tunachoomba tushirikiane kama alivyosema mwalimu mwenzangu. Sasa naona tumeshamaliza mwalimu eh?
Yeah. Mambo mengine mwalimu nadhani taelekeza tu
Kwa hiyo taratibu. Kwa hiyo saa hizi tunachokifanya saa hizi ni kwenda kuwaonyesha mazingira.
mazingira. Yeah.
Twende mwalimu tukaonyeshe.
Ah, jamani, njia uelekeo wetu ni huu, twendeni.
Oh, vipi kaka?
Fresh, ambie.
Fresh, naona umekaa hapo kama una mawazo fulani. Shida nini?
Da, mimi unajua kuna kitu nilikuwa nakifanya hapa sasa nashangaa hata kutokea tokei.
Sasa unajua mwanangu, tangia nifike hapa tunaona naonana hatujapata na chance au nafasi ya kufahamiana. Mimi kwa majina naitwa Rajabu. Wengi wanapenda kunikatiza, wananiita Raji. Sijui mwenzangu wanakufahamu kama nani?
Ah, kwa majina mimi naitwa Hansi.
Da, unajua tangia tufike hapa shule, unajua kila mtu aliyefika hapa shule anakuwa na matamanio yake au ndoto zake binafsi ambazo zimemleta hapa shuleni. Unajua sisi tunatoka mbali wengine. Tunatoka mbali kuja kupata hata elimu. Mimi kwa upande wangu brother, nikwambia tu kweli. Mimi nimekuja hapa shuleni lakini nina ndoto fulani hivi ya kuwa mtu fulani maarufu, hasa kwenye masuala ya engineer hivi. Kwa mimi hiyo ndio ndoto yangu kubwa. Si wewe mwenzangu wewe una yani tangia umefika shule kwa ajili ya kitu gani yani unakiplani kwenye maisha yako?
Kiukweli mimi kitu ambacho kimenileta hapa ni biashara, maana mimi baba yangu ni mfanya biashara mkubwa tu, anafanya biashara. Lakini matamanio yangu baadaye nikija kuwa mwigizaji mkubwa. Napenda sana kuwa artist. Yaani hizo ndo ndoto zangu kabisa.
Oh, okay. Sawa.
Lakini kuhusu shule hapa, mazingira ya shule ni sababu ya business, biashara. Ndio napenda sana kusomea hiko.
Okay. Kwa hiyo ndoto zako kuja kuwa mwigizaji.
Kabisa.
Wakina vitu ni mingi hapa au sio?
Eh.
Basi baridi brother, sasa da, sasa mimi ningependa tuweke ule ukaribu. Unajua mwanangu nimefika hapa sina rafiki wa karibu, kwa sio mbaya mimi na yeye tukawa kama mapartner kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa sio kitu kibaya, so unajua sisi watu wa kiume unaweza muda wote ukapatwa na shida, mimi nikakusaidia wewe ukanisaidia mimi, si unaona? Kwa hiyo kitu kama hicho maana nimekupata hapa brother, kidogo tuweke ukaribu fulani hivi. Kwa hivyo nashukuru kwa tumefahamiana kwanza, nashukuru sana.
Hamna shida. Alafu sasa kikubwa si tumepangiwa wote bweni moja lile.
Mwanangu.
Tutakuwa tuenjoy.
Sema sasa kwenye kitanda kule mimi nitakuwa nalala juu afu utakuwa nalala chini.
Kwa nini mimi nisianze kulala juu hapo ukalala chini?
Acha mimi nilale juu. Unajua nini? Mimi unajua mimi kipindi nalala kuna ndoto zangu.
Basi usimalize. Tutafanya kwa shift wiki hii mimi, wiki hii wewe.
Lakini nitaanza mimi.
Hamna shida.
Afadhali tumekutana hapa. Hivi wewe kuna utambulisho pale sikusikia jina lako. Wewe unaitwa nani?
Betina,
Betina, okay. Nadhani inakuwa vizuri Betina. Sasa kwa sababu mazingira hapa sio rafiki, sijui unaweza ukanipa namba ya simu then baadaye naweza nitazungumza naye vizuri.
mimi sijafuata hayo hapa. Nimekuja kusoma. Sijui umenielewa?
Yeah, nakuelewa lakini sina nia mbaya na nia ovu.
Nahitaji tu mawasiliano mengine, naweza nikazungumza vizuri.
Wewe utazungumza nini na mimi?
Usinukuu vibaya.
Eh? Kwa huu umri wako uliokuwa nao kama babangu mzazi, una maneno gani ya kuongea na mimi? Zaidi ya darasani tu. Tena ukae mbali na mimi.
Naam, madam. Naambiwa naitwa.
Ndiyo nimekuita. Si unajua kwamba kuna wanafunzi wapya wameshaingia hapa?
Ya, hilo nalifahamu, nafahamu.
Na unajua kila mwaka huwa tunafanyaga nini?
Ndio, nalifahamu hilo madam.
Sasa kuna mzigo nahitaji nikupe ukaweke pale pale tunapoweka kila siku.
Lakini madam, haya mambo mpaka lini? Mimi nimechoka.
Ulichochoka kitu gani? Wewe mimi na wewe tulikubaliana kitu gani?
Lakini hata kama mimi binafsi hapana, nachoka.
Nisikilize, mimi ndio mwenye maamuzi, sio wewe. Hakuna anaweza kunipangia hapa zaidi yangu mimi naamua nini. Sawa?
Sawa.
Makubaliano yetu ulikubali kwamba utafanya kila nitakachokwambia. Kwa hiyo kuna mzigo nataka ukauweke pale pale tunapoweka. Sio, umenielewa? Shika. Kamata. Shika bwana. Nisikilize. Ukaweke pale pale tunapowekaga. Sasa usifanye hivyo.
Sawa.
Nenda bwana.
Vipi shoga yangu, mbona umekaa peke yako? Nini shida?
Mimi sijui nianze hapo kuambia.
Anzia hapo ulipotaka kuanza.
Nilikuwa natoka chooni, niko busy natengeneza sketi. Sinafika hapa nakuja kustuka nakuta mwalimu linanikodolea macho kodo.
Mwalimu yupi huyu aliokuwa kwa sembo?
Huyo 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 rasi huyo.
Ehe, kakwambia nini?
Aniambie nini? Nikakuuliza tu mbona pale asembo hujajitambulisha jina unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Bettina. Baada hapo naomba namba za simu sijui tuje tuwasiliane. Yaani kanikera. Sielewi.
Kwa hiyo namba za simu umetoa?
Nitoe? Kwa nini nitoe? Sijatoa hata namba ya simu mimi.
Yaani hapo ndo unapofeli. Yaani hapo ndo unapofeli kabisa. Yaani unashindwa hata kujiongeza kati ni mtu mzima. Sasa namba ya simu tu umeshindwa kumpa, kiomba vingine utatoa.
Kwa hiyo unataka nimpe namba za simu?
Unatoa kwani namba kitu gani babu?
Hebu sikilizeni nyie. Hebu acheni yaani mshauriane vitu vya kipuuzi. Hapa shule tumefuata kusoma. Kwani nyie mmekuja kufuata wanaume hapa?
Yaani wewe ndio unataka kumpoteza huyu. Kwa sababu gani mimi nakwambia, endapo unakuwa na mwalimu, yani kila kitu shuleni hapa kinakunyokea hivi. Yaani mwalimu anakutaka alafu unakuona unaleta mambo ya ajabu ajabu. Yaani hapa mpaka anakuomba namba, jua kabisa huyo kashakuelewa.
Hivi wewe? Kwa hiyo kwa mawazo yako kwamba ukiwa na mahusiano na mwalimu hapa shuleni ndio unafanikiwa? Aliyokuambia ni nani? Hiyo sio ndoto yangu. Na wala sio kitu nilichokifuata hapa. Sijui umenielewa? Mimi ujinga huu siufanyi hata mara moja. Kwanza mtu mwenyewe alingana kabisa na babangu mzazi yule, mimi nampeleka wapi?
Sasa hao ndo wazuri ndugu yangu. Unataka uhangaike na hivi vitoto vitoto vya shuleni hapa. Vinakusaidia nini? Havina pesa, pesa zenyewe zinategemea kwa wazazi. Hapa wote tumeletwa, kila mtu anategemea maisha ya wazazi wake. Haya, huyo mwalimu kidogo hata anakupeleka peleka ni we vipi, mbona unashinda kujiongeza?
Hicho sio kilichonileta hapa na wala sio ndoto yangu. Sasa kama unaona ndoto yako fanya wewe.
Bwana we kwenda, mimi nakushauri vitu vizuri alafu unaniletea mambo ya ajabu. Utajua mwenyewe kufa na umaskini.
Wewe acha kumshauri bwana mwenzio ujinga.
Kwendeni huko.
Darasa baada ya kujadili mambo yote hayo, kuna jambo ambalo ni muhimu sana nataka tulimalizie. Nadhani mnaona nimeandika mtihani. Jamani, kama mnavyofahamu, kipindi cha mtihani kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa wanafunzi, na mimi niliwahi kuexperience hicho kitu, lakini baada ya kukutana na hizi mbinu ambazo nimeziainisha hapa, ilinisaidia leo nimefika hapa nilipo. Leo ni mwalimu wenu. Natumai na nyinyi mna malengo, mnataka kufika mbali. Kwa nataka niwape mbinu hizi ambazo nilifundishwa na nyinyi ziwasaidie. Kwa hiyo tujue kwanza kwa nini mtihani, kwa sababu wengi tunakutana tu tunafanya mtihani lakini huelewi maana ya mtihani. Mtihani ni kipimo cha yale uliyofundishwa na walimu wako. Kwa hiyo swala la mtihani haitakiwi wewe mwanafunzi likupe uoga, kwa sababu linakujenga moja kwa moja na kukuona ulikuwa wapi, sasa hizi unaelekea wapi. Kwa hiyo cha kwanza ujue mtihani ni nini. Kwa hiyo tumeshasema mtihani ni kipimo cha yale uliyofundishwa na walimu wako. Sawa? Sasa kuna mbinu hapa ziko nne ambazo nimeziainisha. Natamani kila mmoja wenu azielewe hizi mbinu nne, na hii itatusaidia wote ili tuwe sawa. Na alafu samani, huyu mwanafunzi anayekaa hapa, huyu nani, Mzavuru, yupo wapi?
Huyu nimeona anapandisha ile nesi atakuwa kaelekea chooni.
Anyway, hilo sio muhimu. Muhimu nadhani hizi mbinu nne tukizitumia vizuri zitatusaidia. Kila mmoja anapokuwa amepewa mtihani, ushagawa umeshaingia kwenye chumba cha mtihani, umeingiza zile taarifa zako za kimsingi, namba ya mtihani na tarehe na vitu vingine na jina la shule, lakini mitihani mingine nadhani nakuja imeshajieleza vya kutosha. Sasa tuna mbinu hizi nne ambazo lazima wote tuzitumie, sawa. Kwa hiyo ya kwanza ni soma swali, sawa. Ya pili ni lielewe swali, kwa maana elewa swali. Ukishakuwa umelisoma swali, maana yake inabidi ulielewe swali limeuliza kitu gani. Kwa hiyo ukishalielewa swali, mbinu ya tatu itakwambia vuta kumbukumbu. Kuvuta kumbukumbu, nadhani hapa ndo tunarudi, na hii inaleta kuleta maana halisi ya kitu mtihani. Kwa maana ukivuta kumbukumbu ni unakumbuka yote yale uliyofundishwa katika somo husika ambalo unadili nalo katika mtihani wa siku hiyo. Kuvuta kumbukumbu ni namba tatu. Namba nne, weka jibu sahihi. Kwa hiyo ukishakuwa umevuta kumbukumbu, utaweka jibu sahihi. Hii itatupelekea kufanya vizuri sana kipindi cha mitihani na itatuondoa hofu nyingi sana. Nadhani darasa tumeelewana. Nini? Nini? Wewe hebu kimbia. Nini? Nini? Hiyo kelele imetoka wapi? Hebu kimbia uangalie. Nimesema huyu wewe nani? Nini? Subirini hapo. Madam. Ule mtoto ameshapotea.
Sasa unapiga kelele.
Sio napiga kelele. Mtoto ameshapotea mama.
Kimya, vitu vingi unatakiwa unyamaze. Hebu twende huko tukaongee.
Oh, sasa inakuwaje mwana?
Hii inawezekanaje? Kelele tumeisikia kabisa.
Vipi? Mmemwona huyo mwenzenu?
Hatujamuona.
Sasa mimi naona hawa waende darasani, waongozane nao, alafu mimi nitaangalia angalia huko.
Ndio. Okay.
Sawa?
Okay. Ya, hiyo nadhani ni vizuri. Tuepushe hii taharuki kwa sababu tayari tumeshajua, tutafuatilia na tuweze kuona vitu gani vya kuzingatia. Naomba mrudi darasani.
Twende darasani.
Ila madam sio rahisi kama unavyofikiria. Mwenzetu mmoja tumuoni.
Sawa.
Na ndio maana nimewaambia rudini darasani, mimi nitafuatilia.
Lakini
Nini?
Wewe hiyo lakini yako ndio maana natakiwa kurudi darasani.
Eh? Haya.
Pita, pita. Madam, ngoja nipishe hawa darasani. Sawa?
Haya, haina shida.